Gilly Bonny Online TV.
Madaftari aina ya usomi box sio carton, box 20. Tumetoa madaftari madogo kwa ajili ya watoto wadogo ambao mmekuwa mnawaona hapa, dazani 25. Na kuna watoto wa sekondari wakubwa wale tumetoa pia counter book katoni 10. Lakini tumetoa zile wanaita mathematical set kwa ajili ya masomo ya science na hisabati dazani 16. Lakini pia tumetoa rula ambazo zinakaa 12, tumetoa dazani 48. Lakini tumetoa shapena kopo 9. Lakini pia tumetoa pencil outer 9. Tumetoa kalamu pen boxi 21. Lakini pia tumetoa pampers kwa ajili ya watoto wetu wenye umri mkubwa ambao wana uhitaji katoni 21. Lakini pia tumetoa pampers kwa ajili ya watoto wadogo wenye uhitaji pakti 60. Lakini pia tumetoa mahitaji kwa watoto wenye albinism, wenye ulemavu wa ngozi, tumetoa lotion pisi 6. Lakini pia tumetoa dawa za mswaki dazani 40. Lakini pia tumetoa pipi za watoto wetu pakti 8. Tumetoa biskuti box 9. Ndugu viongozi, watumishi wa halmashauri na halmashauri ya mji wa Kibaha, pia tumetoa sabuni za unga kwa ajili ya watoto wetu mifuko ya kilo 25 9. Lakini pia tumetoa stamina kwa ajili ya watoto wadogo ambao wanalelewa kwenye vituo vyetu boksi 4. Ndugu viongozi, watumishi pamoja na halmashauri ya mji wa Kibaha, tumetoa magodoro ya kulalia mapya kama unavyoona aina ya Tanfoam, magodoro 90. Tunawashukuru ninyi nyote ambao mmejumuika pamoja nasi kwa ajili ya kutoa mahitaji kwa watoto wetu hawa yatima kwenye vituo 9 kama ambavyo mmeona, lakini na kula chakula cha pamoja na wao na kumwombea dua Mheshimiwa Rais. Nimesema mengi kwenye kumwombea dua Mheshimiwa Rais na sababu za kumwombea dua nimezisema. Niwashukuru sana sana kwa upendo wenu. Lakini sisi halmashauri ya mji wa Kibaha na watumishi wenzangu na baraza la madiwani tutaangalia kwa jicho la pekee vituo hivi na makao ambavyo vinatunza watoto wetu yatima. Kazi hii ni kubwa, hatutawaacha peke yao. Watumishi wenzangu nawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo, ukiongozwa na dada Lea ambaye alikuwa ndio kiongozi wetu kwenye hii kamati, Mwalimu Kiara, wakuu wa idara na vitengo, watumishi wote. Tulipoanzisha jambo hili mmechanga kuwapa faraja watoto. Nawashukuru sana sana sana, Mungu awabariki sana watumishi wenzangu. Nawashukuru sana watumishi wale washirika ambao wameungana na sisi na vikundi vyote, kaka Mramba na timu zote, asasi zote, wananchi wa Kibaha, kwa kweli mmetupa furaha. Niwaombe sana msiondoke hapa tukale chakula na watoto wetu hawa yatima. Watoto tunawapenda sana, tutawajali, tutawatunza. Watoto, Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Tutafikisha salamu zenu kwa Mheshimiwa Rais kabisa, tena leo leo, kwa mmemwombea dua na mnamsalimia. Sawa sawa. Nawashukuru sana ndugu zangu wote, asanteni sana.
Majina yangu naitwa David Mramba, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa na fursa hii ya pekee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa tena nafasi ya kukutana mahali hapa. Mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani naomba nichukue nafasi hii kukupongeza sana mkurugenzi wa halmashauri mji kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kuweka alama hapa duniani pamoja na mbinguni.
Ni tukio la kipekee, tukio la kihistoria.
Kwa majina naitwa Josian Jackson Kituka, mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Pwani CCM. Mheshimiwa Mkurugenzi, leo niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa mbunge wa Kibaha Mjini Sylvester Koka ambaye yuko safarini. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi sina mengi, lakini kitu ambacho niweze kusema, umefanya jambo ambayo tangu niingie kwenye siasa haijawahi kufanywa na mkurugenzi yoyote katika mkoa wa Pwani. Sijawahi kuona tukio ya leo ambayo imefanyika, sijawahi kuona na miaka zaidi ya 20 kwenye siasa, lakini sijawahi kuiona. Na mimi niendelee kukuombea Mwenyezi Mungu akubariki sana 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 kwa kitendo ulichokifanya leo, na haya maombi ambayo vijana wetu wameomba hapa leo na mashehe wetu, kwa kweli nafikiri Mama Samia amesikia, atakufikiria. Watoto wetu oye! Mama Samia oye! Sisi wazazi tunasema uchungu wa mwana. Haya, mwana ni hawa vijana wetu hawa. Kwa kweli mimi nawashukuru sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyokuwa lengo la hafla hii kwamba kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya, lakini hususan kwa jimbo letu la halmashauri ya mji Kibaha. Nafikiri wengi mmeona ile miradi mingi iliyotekelezwa, na tumesema kwamba kwa awamu ya Mama Samia bajeti zetu zote sisi madiwani ambao tunazitenga tunaletewa pesa kwa 100%. Za serikali kuu tunazipata zote, lakini pesa mapato ya ndani tunazitumia vizuri, tunatenga kwa mujibu wa utaratibu, na kwa kufanya hivyo tumekuwa tukitatua changamoto za wananchi wetu, kwa sababu sisi madiwani ndio tunajua changamoto za wananchi. Kwa hiyo bajeti tunapoitenga, lengo ni kutatua changamoto za watu wetu, lakini pia tunazingatia sana maelekezo ya rais wetu.
Majina naitwa Emmanuel Jugen kutoka Wipers. Napenda kushukuru kwa sadaka hii kwa ujumla na kwa hafla hii. Tunasema asante kwa sababu imegusa watoto ambao wana uhitaji, na sisi kama walezi tunajitoa kwa namna mbalimbali, lakini pia tuchukue fursa hii kusema kwamba mtukumbuke hata kwa namna nyingine, hata nyakati nyingine. Zipo wenzetu ambao wanapitia changamoto, kwa mfano wa Umla na Madina wana changamoto ambazo wanazipitia ni ngumu. Tuna umoja wa makao, lakini kupitia ustawi wanatusaidia hata ofisi ya mkurugenzi, lakini tuna uhitaji ambao upo kwa wenzetu wa Madina, hawana eneo kwa sasa hivi, eneo lilokuwepo lina changamoto. Kwa naomba hata japokuwa natoa shukrani, lakini naomba niwaombee wenzangu kutokana na hii changamoto, mkurugenzi wapate eneo. Sisi tuna sehemu tunashukuru, lakini wenzetu pia wana changamoto hata ya vyakula na vitu vingine, lakini naomba nishukuru kwa yote. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Lilian Mbise, mimi ni mmiliki wa makao ya Shalom. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu na nimshukuru mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutufanyia jambo kubwa kama hili. Hili ni jambo la historia katika maisha yangu. Sijawahi kuona tangu nimeanza huduma, lakini nimemuona Mungu. Nashukuru sana kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Nashukuru meza kuu, nashukuru halmashauri kwa jumla, kamati yote iliyohusika na mambo haya. Tunawakaribisha Shalom, tunawapenda sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.